Wakazi wachache kutoka eneo la Embulbul hii leo wamenufaika na chakula cha msaada kutoka kwa serikali kuu. Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo ameomba wakazi kuangazia njia mbadala ya kukuza ukulima.
Tunatafuta njia mbadala pia za kujitafutia chakula kwa town. Inawezekana mtu alime sukuma kwa nyumba yake, hata kama umekaa nyumba ya kukomboa ama ni aje? Kwa sababu vile dunia inaenda, hatutapata mvua vile tulikuwa tunafikiria. Kwa hivyo ni lazima watu wafikirie njia tofauti tofauti, na hata nchi zile zimeendelea hivyo ndio wanafanya.
Some food for distribution, the rice and the beans that we've received, and we have done so graciously, and we are happy that even our people have received, though small, but they have received in a good way. We are doing this because of what is available. We are also pleading with our national government that we know there's a crisis, but we are asking them because of our population, we would want them to walk along with us.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini Patrick Mwangi kwa upande wake amedai wenyeji wa eneo hili la Embulbul watapokea gunia 5 za mchele na gunia 10 za maharagwe ambayo yatasambazwa kwa watu wachache, huku akiomba wahisani kujitolea kusaidia walioathirika na baa la njaa.
Tumekuwa na shughuli ya kufana sana tukiwa tunagawa chakula cha msaada ambacho tuliweza kupokea kutoka kwa serikali kuu. Chakula ile ilipatikana katika wilaya ilikuwa ni magunia 200 ya mchele na magunia 360 ya maharage, na pia tulipata nyama kidogo ya mikembe ambayo hiyo tutapea zile children homes. Kila sublocation tunagawa magunia 5 ya mchele na magunia 10 ya maharage. We do targeting, tutafute wale walioathirika zaidi kupitia kwa zile kamati zetu za vijiji za community policing na nyumba kumi. Wameweza kuidentify wale shosho ambao ni wameathirika zaidi, wale walemavu na wale wa mayatima na haswa wale wagonjwa ambao wanatumia madawa, na ndio kwamba tunawapea takriban kilo 1 ya mchele na kilo 2 za maharage.
Mwakilishi wa wadi ya Ololua Eligor vilevile ameomba serikali kuchukulia kiangazi na ukame kama jambo la dharura, huku akidai amezungumza na gavana wa Kajiado kupea kipaumbele kiangazi lililoathiri wenyeji wa Kajiado.
Tumeweza pia kuongea na gavana pale pale, pia tuliweza kuongea naye na tukamweleza kwamba kiangazi kiko hata kwa watu, na hilo swala lenye DCC wamechukulia kuweka watoto wa shule kipaumbele kuwapatia pia hao fursa, niliweza kuizungumzia. Na hao watoto pia wa shule tunaomba kaunti ya Kajiado iweze pia kuipea kipaumbele na itengee hao watoto hela ili pia tuweze kuwa na feeding program kwa mashule, kwa sababu utapata ndio hatapata chakula usiku, lakini atasurvive asubuhi, mchana atapata chakula na ataweza kuendelea na masomo. Kwa hiyo watu wetu turidhike na ile ambayo kidogo tumepata, na mjue kwamba tunawawaza na tutawapigania na tutawapambania ili muweze kupata chakula.
Jane Wanjugu, mmoja wa wazee wa kijiji, amedai chakula hicho kilikuwa ya watu walioathirika katika jamii.
Kama wazee wa mtaani tulitoka na tukaambiwa na chief Wanamtangiri, hii chakula ni ya walemavu na tunao watoto wako kwa miji ile tunaita children's home, na tuna boma watu wamedhirika kwa ajili kutoka wakati ya corona hakuna kazi, na kunao wengi hata unaona ni umri tu, lakini wamesoroteka wana chochote. Kwa hivyo hii chakula tumeandikana ama tumeingia boma kwa boma tukiangalia wala kutazama wale ambaye wameathirika kama hao walemavu. Tuko na wakongwe, na katika ile katikati ya hiyo jamii kuna jamii wengine wamekaa bila chochote. So wakati tuko hapa kwa chief, sisi tuko na list ya hao jamii wote.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi walishabikia msaada huo, huku wengine wakilalama kwa kuwa hawakupokea msaada huo.
Nimeshukuru kwa hii serikali yetu, ni maana wanakumbuka sisi wazee, hata kwa kuwa hii njaa haiko kwa mtu mmoja, iko kwa kila mtu, lakini naweza kuwaomba serikali yetu ambao wakumbuke sisi wazee, hatuna kazi, hatuwezi kufanya kazi. Pengine wewe huna mtu wa kukupatia, tafadhali watusaidie. Na nimeshukuru kwa hii, nimeshukua leo, maana itanisaidia kwa siku 4 au siku 5.
Chakula zaletwa, lakini zikiletwa watu wale wapewa barua wakaandika nyumba nzima yao, wengine wakaandika nyumba yao, na wale walikuwa hawakufikiliwa, tukija hapa tujaandikwa, chakula tutapata? Yataka muwe macho, muangalie pande zote, ati wengine hawajaandikwa majina, na majina yalikuwa yakiandikwa yakiandikwa, yakijaa nyumba hii, yakijaa nyumba hii, yakafika hapo, wengine wakufikiliwa. Ni watu wengi wa kuandikwa, walikuwa wakiandikana usiku usiku. Kalaba kabila hiyo ni haki gani?
Hiyo tu napata mikebe mbili mare, mikebe moja mare, mikebe moja mchele.
Kutoka eneo la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.